Praise and glorify the one and only Almighty Allah subhanahu wa ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyihil karim Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, karibu kwenye kipindi chako cha Naweza Kuuliza, kipindi ambacho kinakujia kutoka hapa kwenye studio zetu za Africa TV, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na swala zima la changamoto za malezi na changamoto ambazo zinatokea ndani ya majumba yetu. Niko naye shekhe wetu Sheikh Shamsi. Shekhe, karibu sana katika kipindi chetu na tunafurahi sana kuwa pamoja na wewe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tunajadili kadhia mbalimbali ambazo jamii zetu sasa hivi zinapambana nazo ndani ya Ramadhani na malezi.
Jazakumullah khair, shukran. Amin.
Ramadhani na malezi, kwamba hii Ramadhani tunaona kwamba kuna baadhi ya matukio kadhaa katika upande wa malezi. Kuna baadhi ya familia wanakuta kwamba wanafanya hima kubwa kumtaka mtoto aweze kujifunza kufunga, lakini kuna wengine unakuta kwamba kwenye kumfunza kufunga anafunga mpaka saa 6, anaambiwa basi kula utafunga kesho, mpaka saa 8 kula utafunga kesho. Lakini miaka ya hivi karibuni, si miaka mingi sana, ilitokea kadhia ilikuwa inasema kwamba kuna mtu mmoja, kuna mtoto mmoja alikufa baada ya kufunga, sijui akaambiwa, sijui akamfungia ndani, mtoto anasema njaa, baadaye ikawa ni sababu ya kifo chake. Lakini wakati huo huo tukija upande wa masahaba, maisha yao ambao walikuwa wanaisha kwa watu walikuwa wanaishi na watoto wao, inafika wakati mtoto anafundishwa kufunga, lakini akisema njaa anatafutiwa kitu cha kuchezea ili aweze kusahau. Sasa hapa Ramadhani na malezi tunajifunza nini?
Naam. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu yangu, tunashukuru kwa mara nyingine tukiwa tupo katika masiku haya matukufu na sasa hivi tukioanisha kati ya Ramadhani na malezi, vipindi ambavyo tumekuwa tukivizungumza takriban kwa muda wa masiku kadhaa.
Ndio.
Na tuseme tu kwamba mwezi huu wa Ramadhani umeletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kutulea sisi wote Waislamu, wakubwa kwa wadogo.
Sawa sawa.
Kutulea katika maana ipi? Kutulea katika maana ya subra, uvumilivu, kwa sababu inatufundisha uvumilivu, lakini vile vile kutulea katika maana ya ikhlas, kufanya ibada kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini kutolea kwa maana ya kutukumbusha njaa inavyokuwa na athari yake katika nafsi ya mtu, na kuwakumbuka maskini ambao maisha yao ni kufunga katika siku zao zote, kukaa na njaa, maana hana uwezo wa kula. Yote hii inatukumbusha na inatulea na inalea nafsi zetu katika misingi hiyo.
Naam.
Lakini vile vile kutulea kwa maana ya kwamba kuzizuia nafsi zetu na matamanio. Mtu amezoea kula chai saa 10, sijui kula chai saa ngapi. Ramadhani inakuja na kukatisha utaratibu wako ule ambao ulikuwa umezoea, kukulea kuonyesha kwamba una uwezo wa wewe kudhibiti hisia zako. Kwa hiyo Ramadhani yote ni malezi.
Sawa sawa.
Lakini sifa kubwa ambayo tunaipata katika Ramadhani ni sifa inaitwa sifatul muraqaba, ni sifa wewe kujichunga wewe mwenyewe. Kwa sababu tangu unavyoamka alfajiri, huchungwi na bunduki wala na askari wala na CCTV kamera kwamba kila unapokwenda na kufuata uangalie umekula au hujakula, lakini wewe unatambua kwamba CCTV kamera ni kitu gani mbele ya macho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu ambaye hafichikani na kitu chochote, anaelewa yaliyomo katika vifua vyetu, wama tukhfi sudur, anaelewa tuliyoyaficha katika nafsi zetu, na anaelewa mpaka khiana ya macho. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kujificha kwake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu anapoamka kuanzia asubuhi akafunga mpaka jioni, hana mlinzi, hana kitu chochote, ina maana kwamba anatambua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuona. Hiyo peke yake ni sifa ya muraqaba, kwamba Mwenyezi Mungu anamuona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunalelewa katika sifa ya kujichunga sisi wenyewe.
Ndio.
Sasa tunapowafundisha watoto wetu kufunga, ina maana kwamba sio tuwalazimishe wakae na njaa. Ndio wataingia jikoni, wengine wataingia chooni, wengine wataiba vitu kwenye mifuko, watakwenda kulia vichochoroni kule.
Ndio. Ndio.
Lakini kuwafundisha falsafa ya funga, kwamba unamwambia mtoto wake kwamba tunajizuia na kula na kunywa kuanzia sasa hivi mpaka jioni. Kama ni mtoto mdogo utajizuia mpaka saa 6 mpaka adhuhuri, sawa? Na baada hapo nitakupa zawadi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda, sawa, na hiyo ni ibada muhimu. Kwa hiyo unaanza kumfundisha kuelewa kwamba si baba ndo unamlinda, lakini Mwenyezi Mungu ndio anamwangalia na anamuona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unamfundisha kufunga nusu siku, siku nyingine anaongeza mpaka saa 8. Usimlazimishe akae na njaa muda mrefu kama ni mtoto mdogo, miaka 4, 5, 6.
7, 8, 9, bado ni watoto wadogo. Mpaka anapofikia umri sasa unaona kwamba anaweza akahimili kwamba kukaa mpaka jioni, nayo bado unambembeleza kwa sababu ya kumfundisha kufunga. Sasa Ramadhani inatulea sisi, na sisi tunatakiwa tuwalee watoto wetu kuweza kuelewa kwamba hii ni moja katika ibada za Kiislamu, na wao wanatakiwa waungane na familia katika kujilazimisha kufunga, lakini sio kuwakalisha na njaa kwa nguvu kwamba chakula kifungiwe, atakayonekana na kula atachapwa. Pale utakuwa unawafundisha unafiki, kwa sababu watakwenda kula nje kule na watakuja kusema kwamba wamefunga, na watu wengi wanafanya hivyo vitu.
Ya, ni sahihi.
Lakini wewe mwachie uhuru, akijisikia kula ale. Mwambie mwanangu, ukiona njaa imekuzidi sana, nenda kwa mamako mwambie akupe chakula ule, aenda jikoni kachukue chakula. Kwa hiyo pale unamfundisha afanye ibada kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio kufanya ibada kwa ajili ya kukuogopa wewe kama mzazi. Kwa hiyo Ramadhani imekuja na mafunzo mengi sana ambaye tunatakiwa sisi yale ambayo tunayapata katika yale mafunzo tuyapeleke mpaka kwa watoto wetu.
Sawa sawa.
Kwa maana kwanza, kitu kama iftari ni kitu muhimu sana ambacho familia inakutana jioni.
Ndio.
Usimtenge mtoto kwamba wale makobe wote wasije hapa waliokula mchana, zimekula mchana, kaeni huko kwa wachaje ale. Sawa, kwa sababu mwezi wa Ramadhani kuna vyakula tofauti tofauti, pale kuna viazi, kuna wengine wanapika tambi, kuna wengine wanapika sambusa, sio kuna juisi, sio kuna nini, kuna wengine wenye nafasi zaidi wanapika kuku, sio na vitu vinginevyo. Kwa hiyo mtoto anasikia raha sana anapojumuika na watu wote kufuturu pale. Na inakuwa ni fursa nzuri vile vile ya familia kukusanyika, lakini vile vile kupeana nasaha, kupeana mawaidha na vitu vinginevyo. Kwa hiyo fursa ya watu kufuturu pamoja na watoto nayo ni fursa nzuri ya kuikusanyisha familia pamoja. Mara nyingi hazikutani familia isipokuwa katika nyakati za mwezi wa Ramadhani, na akawa wanakula wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana ya kupandikiza tabia, malezi mazuri kwa watoto wetu.
Sawa sawa.
Naam.
Na kuna kitu ambacho umekigusia hapo ambacho nasema kwamba bwana wale makobe wote wasijumuike na sisi.
Naam.
Kuna wengine nafika wakati labda watoto hawafungi, na inapoonekana kwamba watoto hawafungi, kuna watoto huwa wana tabia ikifika usiku wakati wa kula daku, mtu yeye anavizia muda huo kwake, anaona kwamba ni muda muhimu, muda wa kufutari, lakini muda wa kula daku.
Naam.
Na inafika wakati mzazi anakuja anazuia hili kwenye malezi. Kwa mfano kwenye malezi athari yake inakuwaje? Yaani akifika muda wa kula daku, mtoto anaamua, wewe kuamka kwako muda huu ndio muda wako kuamka wewe.
Sio nzuri. Sio nzuri. Mzazi wa aina hiyo, kwanza mzazi atakiwa kumsimanga mtoto wake. Hii sio tabia nzuri, hasa katika upande wa chakula. Kuamka mtoto wakati wa daku ni baraka. Kwanza suhuri yenyewe ni baraka, tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Na mtoto anapoamka muda huu ni maana kwamba ameanza kujizoesha kuamka kwa ajili, anaweza kuwa anaamka kweli kwa ajili apate chakula, na watu wadogo wanapenda vitu kama hivyo. Lakini wewe mzazi usichukulie swala ile kumsimangia mtoto wako. Ona kwamba ni jambo zuri. Mtoto wangu ameamka, amekumbuka, mkumbushe kwamba mkumbushe kama ameswali witri, mkumbushe kama aliswali sunna, mkumbushe kama amesoma Qurani, sawa?
Ni fahari.
Mkumbushe kabla ya saa ya kula daku. Chukua dakika ngapi, soma Qurani, alafu tuje tule daku. Na tukisha pata daku ya pamoja pale, basi tutoke labda twende msikitini tukaswali, kama ni swala alfajiri tufanye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mzazi hatakiwi kumsema mtoto wake katika ibadati hizi ambazo zinatokea katika mwezi wa Ramadhani, bali iwe ni sehemu ya mafunzo ya mtoto na kumzoesha katika zile ibada mbalimbali ambazo zipo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ikiwemo kuswali tarawehe na ibada nyinginezo.
Taib, na katika upande mzima wa swala zima la hizi utekelezaji wa ibada kwa upande wa mzazi, kadiri ya kwamba atumie fursa hii kwamba yeye awe anakaa na kuwakumbusha wale watoto, labda katika mazungumzo ambayo amezungumza kwamba wakati wa iftari labda atumie, atenge muda fulani kwa ajili ya kuwapa nasaha, labda wakati wa kula daku atumie muda fulani kwa ajili ya kuwapa nasaha. Inawezekana mzazi mwingine anaweza akasema kwamba bana, hii ni kazi ya mashehe, mimi siwezi. Je, anaweza akapata fursa, anaruhusiwa kumtafuta shekhe fulani ambaye akaja kwa ajili ya kuwapa nasaha nyumbani kwake kwa ajili ya kipindi hiki?
Wallahi mimi na ushauri mzuri zaidi, kwa sababu mathalan Africa TV ndani ya mwezi wa Ramadhani inakuwa ina vipindi vizuri sana, kikiwemo kipindi hichi ambacho tunazungumza sasa hivi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni muhimu mzazi akawa, kama sio lazima kumuita shekhe, kuweka tu kipindi kama hichi, wakakaa familia nzima wakakiangalia hichi kipindi.
Ndio.
Ikawa sasa, unajua familia zetu si vizuri kusema hivyo vitu, wana timetable zao za kuangalia zile tamthilia.
Ya.
Tamthilia zinakuja zingine sio na nini na nini, zinafasi kuzitaja katika TV yetu, lakini tamthilia ambazo wazazi wanakutana wote, Wanaangalia ile tamthilia. Kwa nini sasa wazazi wasikutane na watoto wao kuangalia labda Africa TV vipindi ambavyo vinarushwa, kipindi kama Tuulize, wakawa wanakaa wote wanakisikiliza? Itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu tayari pale hauna haja
Kwamba leo kuna swali gani leo?
tulifuatilie swali gani linaulizwa, alafu mnalijadili. Kwa hiyo umemleta shekhe kwenye sebule yako, lakini yuko mbali, labda amerekodia wapi wapi huko, lakini yuko ndani ya sebule yako anazungumza na wewe, anazungumza na familia yako. Ni vizuri zaidi kushikamana na vyombo vya Kiislamu katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani ili kupata zaidi elimu ya dini ya Kiislamu. Viko vyombo vingi, Africa TV na TV zingine nyingi, TV Imani, Mahasin TV, kuna TV zinazotoka Kenya sasa hivi tunaziona katika nani mbalimbali. Kwa hiyo Waislamu wabadilishe channel hizi waziangalie ili katika mwezi wa Ramadhani wapate kufaidika zaidi.
Yeah.
Naam.
Sawa sawa. Labda tunatoa wito gani katika ndani ya kipindi hiki katika kuangalia labda upande wa mashehe? Yani inawezekana baadhi ya watu fursa kujua kwamba hii Ramadhani ni fursa ya kuweza yeye kuwapa nasaha watoto na kuweza kuwabadilisha. Inawezekana baadhi ya wazazi ikawa bado hajapata fursa hiyo na wala anaona kwamba bado yuko nyuma zaidi. Kwa mashehe kama mashehe kwenye kuwakumbusha wazazi kwamba jamani, Ramadhani kwamba ni fursa, labda wito gani ambao tunatoa kwa mashehe?
Na kusema kweli mwezi wa Ramadhani una takriban una Ijumaa 4. Na tunaelewa ndani ya mwezi wa Ramadhani kwanza tutoe, yani itakuwa tumechelewa kusema tunatoa wito sasa hivi, lakini inavyotakikana ni kwamba zile Jumaa zote 4, yani masheikh wafanye kazi kubwa sana kuandaa hutuba zinazoranana na kulingana na hali yenyewe jinsi ilivyo. Ni mwezi ambao tunatakiwa tubadilishe nyoyo za watu. Itakuwa ipendezi zaidi katika hutuba ambazo zipo ndani ya mwezi wa Ramadhani, akaja khatibu pale akazungumza vitu vya havina uhusiano kabisa na Ramadhani, atakuwa anapoteza muda kusema kweli wa watu, kwa sababu watu ndio msimu wenyewe ule. Azungumzie vitu vinavyohusiana na Ramadhani, faida zinazotokana na Ramadhani, wazazi wanatakiwa waweje kwa watoto wao, kina mama wanatakiwa waweje kwa waume zao na familia zao.
Ndio.
Ndio vitu muhimu vinavyotakiwa kuwepo, na darasa mbalimbali ambazo zinaendelea katika misikiti yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam.
Shekhe, mimi nikushukuru sana kutokana na muda huu ambao tulikuwa pamoja katika kipindi chetu hiki tangu mwanzo wa kipindi hadi tunafika hapa, nikiwa naamini kwamba wale watazamaji wetu wanaotufuatilia wamepata faida kubwa, lakini pia tumwombe Allah tabaraka wa taala ajalie haya ambayo tunayafanya katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, lakini ajalie haya ambayo tunayafanya yawe ni sababu ya watu wanaotufuatilia kuweza kubadilika.
Jazakumullah.
Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, hadi kufika hapa mimi leo hii sina la ziada. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
The message first came.